Uhali gani mtazamaji wa Star TV, ni wakati mwingine tunakutana katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, ikiwa leo ni Jumapili ya Mei 31 mwaka 2020, Jumapili ya mwisho kabisa kwa mwezi huu wa tano. Nikukaribishe tuambatane sote mwanzo hadi tamati. Nikusii katika kipindi hiki kama ilivyo kawaida kinakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya mwimbaji wetu na sehemu ya pili ni ya mada. Hapo baadaye tutakuwa na mada. Basi hapa studio, jina langu ni Yusta Rogasian. Hali kadhalika sipo peke yangu, nipo na wageni wamefurahi, wamejaa tele, tabasamu kwa wingi, wanafurahia juu ya uimbaji, maana kumsifu Mwenyezi Mungu si mchezo wala si utani utani, maana tunaambiwa kwamba kuimba vizuri ni kusali mara mbili. Tuambatane sote mwanzo hadi tamati, utajua ni akina nani, wametokea wapi, wana lipi la kusema. Usibanduke. Nikusituma ujumbe wako kwa nambari za simu ambazo unaziona, ila tu nikusihi juu ya kipindi hiki mtazamaji, usitume tu kwa ajili ya kipindi kingine, maudhui ya kipindi hiki. Basi kama nilivyojitambulisha, langu jina ni Yusta Rogasian. Siko peke yangu, namuona mwanadada anatabasamu, hali kadhalika nipo na kaka. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Amina.
Habari za huko mtokako?
Nzuri.
Njema.
Mtazamaji anataka kujua leo Yusta yupo na akina nani katika kipindi hiki. Wanasema wanawake kwanza, jamani, siku zote. Nimkaribishe dada, utuambie wewe ni nani, umetokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe, Wakristo wote.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Lea Kaligirwa, natokea kwaya ya AICT Makongoro Vijana Kwaya. Kwa jina jingine inajulikana kwa jina la Kekundu jijini Mwanza hapa. Nafurahi sana kuwa katika studio hii kwa siku hii ya leo.
Shukrani, karibu sana Lea.
Asante.
Hali kadhalika nipo na kaka hapo, naona anatabasamu na amefurahi sana. Karibu, tuambie jina lako ni nani?
Asante. Kwa majina yangu naitwa Shigongo Paulo, ni mwenyeji wa Kwimba, kata ya Hungumalwa, lakini kwa sasa naishi hapa mjini Mwanza na nahudumu katika kwaya yetu ya vijana kwaya Makongoro ya AIC.
Shukrani sana mtazamaji wa Star TV, kama ulivyosikia hawa walivyojitambulisha, niko na Shigongo Paulo pamoja na Lea. Hawa ni waimbaji kutoka katika kwaya ya vijana AIC hapa jijini Mwanza, kwaya yao maarufu kama Kekundu Kekundu. Wamefurahi na wamejiongea hapa Star TV wakiwa na ujumbe maalum. Usibanduke, maana ni mambo mazuri juu ya uimbaji. Wanasema kwaya yao ni ya muda mrefu, tangu mwaka 1997 inakuwa wanainjilisha, wanamsifu Mwenyezi Mungu. Tukianza kwako Shigongo Paulo, ambaye ni mwalimu wa hii kwaya, hebu tupe historia fupi ya kwako kabla hujaingia, ulivyoingia tu kwenye hii kwaya ya AIC vijana.
Naam. Asante. Majina yangu kama nilivyosema ni Shigongo Paulo, na mwenyeji wa Hungumalwa wilayani Kwimba. Kwa kifupi tu ni kwamba nilianza kwaya hii, kwanza niliokoka kupitia kwaya. Wazazi wangu wote walikuwa wakiimba. Kwa hiyo nilishawishika sana kipindi nilipokuwa nikienda kwenye hizo huduma kanisani, mahala popote, maana nilikuwa nikihusika husika. Sasa niliokoka kupitia kwaya. Baadaye nilijiunga na kwaya kama mwanakwaya. Miaka hiyo ya nyuma kidogo, wakati nikiwa nyumbani kabla sijaja hapa mjini. Lakini baada ya kuja hapa mjini pia nilipendezwa na kwaya ya Kekundu Vijana Kwaya Makongoro. Kwa hivyo nikaandika barua yangu, nikaomba kushiriki nao kama mwimbaji. Sikuingia kama mwalimu, ila nikawa kama mwimbaji. Na hiyo
Maana tunajua hatua moja inazaa hatua nyingine.
ndio
Ndio umesema ulikuja kama mwimbaji, mwisho ukawa kama nani?
kama mwalimu.
Shukrani, karibu sana.
Asante sana.
Halikadhalika Lea, hebu tupe historia fupi tu kabla wewe yani ya kuingia katika hii kwaya.
Kabla ya kuingia kwenye kwaya, kwanza mimi nimesoma hapa hapa jijini Mwanza, lakini nakumbuka siku moja nikiwa natoka shule, Nilisikia wimbo wa kwaya hii. Huo wimbo ulinifanya nikatoa machozi mengi sana. Ndipo hapo nilipoenda kanisani, nikajiunga na kwaya. Bahati nzuri mwenyekiti akanikubali, nikaandika barua, nikaanza na huduma nikiwa bado binti mdogo kabisa.
Shukrani, karibu sana ukiwa kama binti mdogo na unazidi kupiga hatua katika maisha ya kiroho. Tunakuja kwa mwalimu, tunajua ukiwa kama mwalimu kuna mambo kadha kwa kadha.
Ndio.
Ukiwa kama mwalimu katika kwaya AIC vijana na bado ni kijana, ni kwa namna gani unapangilia ratiba na kwenda kuhudumu katika kupanga ratiba za huko kwaya?
Ndio. Ndio. Katika kwaya, katika kundi lolote la kwaya huwaga lina utaratibu wake. Mazoezi, jinsi ya kufanya mazoezi, muda gani mnapangilia kufanya mazoezi. Hiyo ni kwa lengo tu la kujiandaa kwa ajili ya huduma yoyote itakayotokea mbele. Tukitazamia zaidi Jumapili, ukitoa zile siku zingine za ratiba zingine kama mazoezi ya kwenda kwenye mikutano ya Injili na mambo kama hayo, lakini sana sana ni ile ratiba ya kwaya inaenda kwa namna gani, ni siku gani tumepangiana, kama ni Jumamosi au kama ni siku mbili kwa wiki, ni hizo unapangilia ratiba zako kwa muda mwafaka. Wewe mwalimu utafika kabla ya wanakwaya, utaandaa kila ambacho kinatakiwa kufanywa, basi wakija wanakwaya mnaendeleza na zoezi.
Shukrani kwa hayo uliojieleza.
Naam.
Tukija kwako Lea, umejitambulisha ni sauti ukiwa kama huyo kiongozi au muongoza wenzako katika uimbaji pale katika sauti hiyo ya kwanza uliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Je, ni nini kilichokuvutia kuingia katika uimbaji siku zote? Maana licha ya kipindi hicho wewe ulivyoeleza ulikuwa yani ulisikia wimbo ukakutoa machozi. Je, ni nini kingine kilichokuvutia hadi wewe mwenyewe ukashawishika kuingia katika uimbaji?
Kilichonivutia zaidi katika hii kwaya, niliposikia wimbo wa Kekundu. Ulikuwa ukipigwa sana huku afu ninausikia, afu yule dada alikuwa anaimba vizuri sana. Tunaimba naye kwenye hii kwaya. Kwa hiyo nilivutiwa na jinsi anavyoimba, na mimi nikachukua hatua nikajiunga na hii kwaya.
Shukrani sana. Tunajua katika nyimbo zenu mnazoimba zipo za katika maisha ya kijamii zinazoelimisha jamii, zipo ambazo ni za kiroho za kumuinua muumini, kumtoa hatua moja kama Lea alivyosikia ikamuinua kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Ndio. Ndio. Naam.
Hebu tuambie wimbo ambao mmoja mlionao mzuri ambao umeelimisha hadi wewe mwenyewe ukauvutia. Unakutana na mtu barabarani na kuambia, ah, Shigongo, aisee hapa umeni ndo penyewe. Tupe tuambie ni upi, afu mnaweza mkatupa kionjo, mtazamaji asije akasema mpo na waimbaji lakini mbona sisikii sauti zao.
Ni kweli. Kwanza nianze kwa kusema nyimbo zetu zote ni nzuri. Zote ziko vizuri na zinaelezea kila ambacho kimepangiliwa kwa wakati huo. Ni kufahamisha labda ndugu mtangazaji kwamba sisi kwaya Kekundu tulipata msiba wa mwalimu, kama ulikuwa hujaelewa, hujasikia. Mwalimu aliyenipokea mimi na akanifundisha hii kazi alituacha mwaka jana. Kwa hivyo aliacha mzigo mkubwa sana, na nyimbo zilikuwa ni nyingi ambazo amezifanya zote ni nzuri, ambazo mpaka leo bado tunaziendeleza.
Poleni.
Kwa hivyo ameniachia mzigo mkubwa wa kuendeleza kufanya hiyo kazi, nikizienzi au tukizienzi nyimbo alizotuachia.
Toa wimbo mmoja sasa utufanye sisi tukumbuke hata aliyokuwa anafanya mwalimu. Maana tunajua ukiwa hapa lazima unafanya mambo makuu na utakumbukwa siku zote, utaacha alama.
Okay. Kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukaimba kidogo, si ndio?
Ndio.
Twende mezani. Ni kati ya nyimbo ambazo ameziacha mwalimu wetu. Hivyo tunaweza tukauimba watu wakakumbuka vizuri zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Twende mezani, twende mezani. 1 2 3.
Nianze pale. Twende mezani, tuketi mezani, karibu mezani, twende mezani,
Twende mezani, karibu mezani. Twende mezani, karibu mezani.
tuone ni kipi Kinacholeta tofauti, tuone tatizo linatoka wapi, tujue sababu inayotutofautisha, tuone ni wapi pa kufanya marekebisho. Mezani pazuri, mezani, mezani patamu, mezani.
Mezani, mezani,
Chochote kilicho katikati ya moyo wako kiweke,
mezani,
chochote kinachofanya ukose amani ukiweke,
mezani,
chochote kilicho katikati ya moyo wako kishushe,
mezani,
chochote kinachofanya ukose amani ukiweke.
mezani,
Mezani pazuri, mezani, mezani patamu, mezani.
mezani, mezani, twende mezani, karibu mezani,
Twende mezani, tuketi mezani, karibu mezani,
Mezani, twende mezani,
twende mezani, karibu
twende mezani,
karibu mezani.
mezani,
Shukrani sana mtazamaji wa Star TV. Kama kwanza ndivyo unaungana nami, hawa ni wanakwaya wa AIC Vijana Makongoro kutoka hapa hapa jijini Mwanza, wakiwa wanatuinjilisha twende mezani. Jamani, twendeni wapi?
mezani,
mezani,
Mezani. Lolote lile lenye tatizo,
twende
mezani.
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 Hebu niambie, mwalimu huyu aliyetunga wimbo mezani, kwako wewe unaielewa vipi, Shigongo?
Nadhani fikra za mwalimu zilikuwa zinamtuma kwamba katika mjumuiko wa watu au kwenye jambo lolote lile likileta namna fulani ya kutoelewana na kutokupata mwafaka, ni kukaa mezani na kulijadili mkaelewana.
Shukrani sana. Lolote lile ambalo lina tatizo, tusije tukanungunika tu huko pembeni, tunanungunika.
Yeah.
Njoo mezani.
Ni kukaa mezani.
Hakika mmenikonga, mimi mwenyewe nilikuwa naimba na furahia, twende mezani. Basi mtazamaji wa Star TV, kwa wakati huu najua hamjaja bure, kuna mambo mazuri tutakuja kuendelea. Twende studio tukaone nyimbo mbalimbali ambao wako nazo hawa vijana wa AIC Makongoro maarufu kama Kekundu.
Ndio.
Moja kwa moja studio kwake tunaenda. Kabla sijasonga mbele kuendelea na mahojiano baina yangu na wao, ngoja tupunguze jumbe chache ambazo umenitumia hapa kupitia nambari za simu zilizopo kwenye runinga yako. Huyu anasema Idi Julius au Baba Juli wa Singida. Anasema hao vijana wako vizuri, wasikate tamaa, waendelee kumtumikia Bwana. Hakika mnapokea salamu kama hizo.
Amina,
Shukrani sana.
Mwingine anasema anaitwa Lucas Kahenge kutoka Mufindi, anasema uwe wiwi. Asante sana kwa ujumbe wake. Huyu Reginald P Skari anasema unayoyasema ni kweli. Asante sana, shukrani. Bruno Chekamu anasema mbarikiwe sana hapo studio. Anasema yeye anajiandaa kwenda kanisani. Shukrani sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Mmepewa baraka kutoka kwa huyu mtazamaji.
amina sana sana.
Amina sana. Amina.
Habari za asubuhi hapo studio. Amka tumsifu Mungu, yuko Dar es Salaam. Shukrani kwa ujumbe wako, natumai tumeumpata vyema. Anaitwa Steve Gola toka pande za Mkundi, anasema anawasalimu vijana wa Makongoro kwa wimbo huo mzuri wa Corona. Mmesalimiwa huku.
Amen,
Amina.
Asante sana Star TV, asante sana toka studio. Wageni hao leo toka vijana kwaya, ndio ameuliza hao ni vijana kwaya Makongoro? Ndio, ni vijana kwaya Makongoro. Ameishia kwa kusema mbarikiwe. Yeye ni Eliakimu Mwesigwa wa Karagwe, Kagera.
amina,
Amen.
Shukrani sana mtazamaji kwa ujumbe wako ulioutuma na hawa wanaupokea. Mungu awabariki sana, endeleeni na kazi ya uinjilishaji. Yeye ni Dionisi Vincent toka Geita. Mmepewa hizo salamu na hatujapata swali lolote lile, ila tu ni wito Muendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Amina.
Baraka mbalimbali ni kutoka kwa hawa watazamaji wakiwa wanawapongeza juu ya huduma yenu ya uinjilishaji mnayofanya.
Naam.
Basi tunarejea tena kwenye mahojiano baada ya kusoma jumbe hizi chache.
Naam.
Tunaanza naye Mwalimu Shigongo Po. Tumeona huu ujumbe mzuri juu ya korona mkiwa mnaelimisha. Je, ni kipi kilichowashawishi tu mkaamua nyie wenyewe kama walimu na viongozi wengine kuleta jumbe nzuri kama hii?
Ndio. Hii imekuja mahususi kwa ajili ya kuelimisha jamii, hususan janga hili lililotupata la corona, kuihamasisha jamii kuchukua tahadhari zile zinazotakiwa kufanywa, kuipa hamasa kwamba hii janga lipo na linatuzunguka wote. Kwa hivyo haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe ni mwanakwaya, haijalishi wewe ni wa namna gani, kwa sababu tunaishi kwenye jamii, tumechangamana, ni vyema tukakumbushana mambo ya kufanya kwa ajili ya kuondosha kabisa ugonjwa.
Tunakuja kwa Lea, tunajua wewe ni muongozaji pale, unaongoza huku. Kipindi kile mnavyofanya kitu kama hiki, huduma nzuri kama hii, hujapatwa na hofu yoyote ile kukabiliana na hili janga na kuandaa huduma kama hiyo tuliyoiona?
Sio ugonjwa wa korona? Hapana, kwa sababu sisi tunamtumikia Mungu na tunamtumainia Mungu. Kwa hiyo kila kitu tunatakiwa tumkabidhi Mungu, pamoja na changamoto za magonjwa, lakini Mungu ni wa kwanza. Tunapomuomba Mungu katika jambo lolote, Mungu yeye anaweza kufanya njia hata tunapoona hatuwezi. Na ndio maana kama mmesikiliza huo wimbo, tunamsihi Mungu
Naam.
atuangalie, atuondolee huu ugonjwa, kwa sababu kwa akili zetu sisi hatuwezi. Tumeona kama nchi nyingi za hizi nchi kubwa kubwa wamefariki watu wengi sana kutokana na huu ugonjwa, lakini sisi Tanzania ni kina nani? Kwa hiyo tunamsihi Mungu aweze kuondoa huu ugonjwa kwa sababu yeye ni muweza wa yote.
Shukrani, na tunajua Mwenyezi Mungu amejibu maombi. Hali kadhalika tunajua kwamba korona itakwisha siku yoyote ile. Basi mtazamaji wa Star TV, kama tulivyokuwa nao hapa ni wageni ambao wamefurahia kweli, wameeleza juu ya huduma ya uimbaji. Nilikuwa na Mwalimu Paul Shigongo, hali kadhalika na Lea, wamefurahia, wameeleza. Lakini kwa sekunde chache chache nimkaribishe mwalimu, tuambie nini wito wako kwa vijana ambao wanataka kuingia katika kwaya yenu, wafanye nini?
Kwanza tunawakaribisha sana. Kwaya kama inavyojieleza ni vijana kwaya Makongoro inapokea kijana yoyote anaiwiwa kufanya huduma kama hiyo. Akija tunampokea na huduma inaendelea.
Shukrani sana. Hakika kijana, popote pale ulipo unakaribishwa kwenda kuinjilisha. Ndivyo tunavyohitimisha na hawa viongozi. Hapo baadaye nitakutana tena na viongozi wengine ambao wataelezea zaidi. Takuwa na mazungumzo nao kutoka kule kule AIC Makongoro hapa jijini Mwanza.
Na Makongoro.
Twende tukapate mapumziko mafupi na niwashukuru, karibuni, msikawie kuja tena Star TV.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Amina. Mtazamaji wa Star TV, tumerejea tena baada ya kupata huo ujumbe mzuri na tunaendelea na kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, sehemu ya kwanza ya mwimbaji wetu. Pale awali nilikuwa na baadhi ya vijana kutoka katika kwaya AIC Makongoro. Pia kwa wakati huu nipo na viongozi wengine kutoka kwaya hiyo hiyo ambao wamesheheni mambo kadha kwa kadha, wanafurahia juu ya uwepo wao hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Naona mmefurahi sana. Hakika Mungu ni mwema.
Amen.
Amina, amina.
Basi karibu tuendelee tukiwa tunainjilisha. Nipo na nani kutokea wapi? Kama nilivyowatambulisha ni kutoka AIC Vijana, lakini mtazamaji hajajua huyu hapa ni nani wala yule ni nani. Nimtambulishe baba, ajitambulishe yeye ni nani na cheo chake katika kwaya AIC Vijana Makongoro.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Albert Charles Mahalu na natokea hapo Makongoro AIC katika kanisa letu ambalo liko hapo Makongoro. Ni mwenyekiti wa kwaya hii ya Makongoro Vijana Kwaya.
Karibu sana Star TV.
Asante sana, tunashukuru.
Karibu na wewe ambaye upo upande wangu wa kulia.
Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante kwa nafasi hii. Kwa majina yangu naitwa Joshua Innocent John, naitokea hapo Makongoro AICT, lakini kwenye kundi ni kama katibu wa kundi.
Shukrani sana. Nipo na mwenyekiti na hali kadhalika nipo na katibu. Tunajua katibu ndo mtendaji mkuu wa yote katika masuala mbalimbali. Basi tunaanza na mwenyekiti atuelezee historia fupi ya kwaya hii ya AIC Vijana maarufu kama Kekundu. Karibu.
Asante sana mtumishi. Kwaya yetu hii ya Makongoro Vijana Kwaya imeanzishwa mwaka 1997. Ni miaka ya nyuma kidogo, na sasa tunaendelea. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutupigania na kuendelea kutupa nguvu ya kuendelea kutumika katika hili kundi. Kwaya hii ilipoanzishwa mwaka 1997 ikiwa na wanakwaya wapatao 7 tu, na ilikuwa ni kwaya ya vijana ambayo ilianzishwa kwa malengo ya kuimba siku ya kipindi cha vijana, ambayo siku yetu ya wiki tulikuwa tumepewa ni siku ya Alhamisi tu. Kwa hiyo tulikuwa tukiimba Alhamisi kwa ajili ya kuwaburudisha vijana na kuwaweza kuwaleta kwa Yesu. Kwa hiyo kwa sababu tuliamini ya kwamba vijana wengi wanapenda kuimba na kusikiliza nyimbo, kwa hiyo tuliona tuanzishe kwaya ya vijana ili kwamba tunapoendelea katika uimbaji huo basi tunawavuta vijana pia kuweza kuja kusikiliza neno la Mungu siku ya Alhamisi na hatimaye kuweza kumpokea Yesu.
Maana tunaambiwa kwamba tumwimbie Mwenyezi Mungu bado tukiwa tuna nguvu, tusije tukafika mahali tukaanza kusema laiti ningefanya hiki, laiti ningekuwa hivi, ningefanya hivi.
Ni kweli.
Shukrani sana mwenyekiti. Moja kwa moja tunaenda kwa katibu ambaye ni mtendaji mkuu sana katika hii kwaya. Hebu tuambie, tangu imeanzishwa huu mwaka 1997, ni miaka takriban 23 hadi sasa.
Yeah.
Je, maendeleo ya kiuchumi katika kwaya yenu yako vipi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Maendeleo ya kiuchumi kwenye kundi letu ni kama ifuatavyo. Tunamshukuru Mungu ametusaidia hadi sasa. Tuna vitu vifuatavyo ambavyo vinatusaidia kuendesha kundi. Tunazo albamu mbili ambazo pia imekuwa ni msaada kwa kiuchumi ndani ya kundi letu, ambayo matokeo yake ndio tumeweza kupata hata gari ambayo inatusaidia kupeleka injili ndani na nje ya mji wa Mwanza, vijijini pamoja na nje ya nchi, ambayo ni minibus Tata yenye uwezo wa kubeba watu 41. Lakini pia Mungu anaendelea kutusaidia, tumekuwa pia na mradi ya cherehani. Tuna cherehani pale, sare zetu, uniform zetu kwa nyingi tunatengenezea pale pale na watu wengi kanisani na wengine kutoka nje ya kanisa pale wanafika pale, tunatengenezea uniform zao za kike na za kiume. Kwa hiyo hizo ndizo shughuli za kiuchumi hasa kubwa ambazo zinaendelea kutuingizia pato. Lakini nyingine pia imekuwa ni huduma za kiserikali. Wakati mwingine tunapokuwa tunaitwa, kunakuwa na ile usafiri na tuwezesha kidogo kwa ajili ya huduma ya Mungu. Kwa hiyo hizo ndizo shughuli kubwa ambazo zinasaidia kundi letu kupiga hatua kutoka eneo moja kuelekea eneo jingine.
Shukrani sana. Tunaona kwenye maendeleo ya kiroho mpo vizuri.
Hali kadhalika maendeleo ya kiuchumi, Mwenyezi Mungu naye amesaidia. Niwapongeze sana na mnatoa hamasa hata kwa wale wengine ambao wanataka kuanza leo hii au ambao wamekata tamaa, inakuwa ni chachu ya maendeleo kujifunza kwenu. Shukrani sana.
Asante.
Tunakuja kwa mwenyekiti Baba Mahalo hapa, amependeza kweli kweli. Ni je, kwako nikuulize, katika vijana, kuongoza vijana au watoto au tu watu wazima, kuna changamoto mbalimbali, hadi kumhimiza leo anakuja zoezi, kesho hajizoezi. Ni kwa namna gani unakabiliana nao hawa vijana? Maana wanasema kuna msemo unaosema vijana wana mambo mengi. Ni kwa namna gani sasa wanapangilia ratiba zao?
Kwa kweli niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu vijana hawa tunapoendelea kuwalea, kwanza tunawalea kimwili, kiakili, lakini pia kiroho. Kwa hiyo kutokana na mafundisho hayo, kwa kweli vijana tunaweza tukasema kwamba pamoja na kwamba wanasema vijana wana mambo mengi, lakini wanapolishika neno na kusikiliza neno na kulishika, tunamshukuru Mungu kwa sababu anawainua na wanaweza kuja kuhudhuria mazoezi, kwa sababu vijana wanapenda kuimba pia, kwa hiyo wanakuja. Changamoto zipo ambazo hatuwezi kuzikataa kama binadamu, lakini kiukweli wanajitahidi kwa sababu tunakuwa tumewashibisha neno. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuwa ndani yao linawabadilisha na wanahudhuria sana mazoezi.
Kweli unayosema yamedhihirika kwa Shigongo Po na hali kadhalika kwa Lea. Tumewaona walivyokuwa na tazama twende mezani, ilikuwa ni nzuri kweli kweli, naona wameimarika. Basi mtazamaji wa Star TV, kama kwanza unaungana nami, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, sehemu ya kwanza ya mwimbaji wetu, na hapa studio nipo na wageni wangu kutoka katika kwaya AIC Vijana Makongoro maarufu kama Kekundu. Nipo na mwenyekiti, hali kadhalika nipo na katibu. Kwa wakati huu ni endelea kutuma ujumbe wako juu ya kipindi hiki na tuende moja kwa moja studio tukapate burudani, tukazidi kuelimika juu ya uimbaji huu na uinjilishaji huu mzuri kabisa kutoka kwa wanakwaya hawa wa AIC Vijana. Tukiwa tunaendelea, tunahitimisha, muda nao si rafiki, na kuja kwa Joshua Innocent John ambaye ni katibu. Katika mafanikio yote yale tunajua kuna changamoto unakabiliana nazo.
Ndio.
Je, katika hayo mafanikio yenu ulioeleza pale tukayasikiliza vizuri, ni kwa namna gani unakabiliana na hizo changamoto nyingine mnazokutana nazo?
Sawa kabisa. Asante. Kama nilivyosema mwanzo, kama tunazo albamu mbili ambayo ni Kekundu pamoja na Keusi, na katika hizo albamu changamoto ambayo tunakutana nayo mara kwa mara sana ni wizi wa kazi yetu kwenye mtandao na kwa hizi njia za hard copy. Watu wanazalisha, wanafyatua, kwa hiyo tunapoteza mapato mengi sana pamoja na serikali kwa kuibiwa kazi yetu, ambayo pia kwa wizi huo inapelekea kuto kutimiza malengo ambayo tunajiwekea kila mwaka. Maana tunapoteza mapato mengi, na ili kwa sababu tuna malengo na malengo ili yafanikiwe yanahitaji nguvu ya pesa. Sasa kupitia wizi anatukwamisha kuto kufanikiwa. Lakini changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo wakati tunaeneza Injili, maana kundi letu ni kwa ajili ya kueneza Injili. Tumejaribu kutambua pia kwamba bado kuna uhitaji mkubwa sana wa kueleza na kufundisha, kuelimisha jamii kupitia nyimbo za Injili. Kwa hiyo watu wana uhitaji mkubwa sana, na tunaendelea kumwomba Mungu juu ya hilo kwamba endelee kutufanikisha tujaribu kufanikiwa kupeleka Injili ndani na nje ya nchi.
Shukrani sana. Mmeshachukua hatua zozote zile kukabiliana na hiyo swala la wizi au kufikisha katika kwenye vyombo husika?
Ya tumejaribu, tumetumia kwa sasa, njia ambayo tumejaribu kuitumia kwa sababu dunia inaenda inabadilika. Tumejaribu kufungua akaunti yetu kwenye mtandao kwa YouTube ambayo inaitwa AICT Makongoro Vijana Kwaya dash Kekundu. Kwa hiyo tunaomba tu nitumie pia hii fursa kuwasihi ndugu watazamaji wanapotusikiliza na kututazama wajaribu kusubscribe kupitia akaunti ya AICT Makongoro Vijana Kwaya dash Kekundu. Situmie kusubscribe kwa akaunti nyingine ambayo si ya Makongoro Vijana Kwaya. Lakini nyingine pia tumejaribu kuwasiliana na wasimamizi wa kazi zetu BASATA pamoja na COSOTA ambao pia ndio wasimamizi wa hati miliki ya mali za wasanii. Kwa hiyo tunaendelea nazo process zote za kubaini uwezi na ubadilifu wa kazi zetu.
Shukrani sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Hakika hata mtazamaji atakuwa amefurahia, hatakuwa anaenda kuangalia vitu vingine, ataingia kwenye huo ukurasa wenu wa YouTube. Shukrani.
Asante.
Tupo na mwenyekiti tukiwa tunahitimisha. Mwenyekiti wetu ndugu Mahalu, ni kwa namna gani wewe au una wito gani kwa vijana, unawahamasisha vipi ili wazidi kusonga mbele katika maisha haya ya uimbaji?
Wito wangu kwa vijana kwa kweli, naendelea tu kuwasihi na kuwaomba wawe watulivu na wazidi kumtegemea Mungu. Nikiwaambia vijana ambao pia ni wakengeefu, kwa sababu sasa hivi dunia tulionayo kwa kweli ni dunia ambayo ni ya utandawazi. Kwa hiyo wazidi tu kujinyenyekesha mbele za Mungu na waendelee kumrudia Mungu, wale ambao waziache njia zao mbaya, na niwakaribishe tu mtu yoyote ambaye anajisikia kujiunga na kwaya yetu, mlango uko wazi kabisa, aje pale Makongoro AICT, basi aulize tu kwaya ya vijana Makongoro, tunamkaribisha. Kwaya yetu inapokea sasa hivi vijana wa rika zote, vijana wa kati, vijana watu wazima na wa aina zote, yani tunawakaribisheni sana, kwa sababu tunaamini kabisa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ni baraka kubwa. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwa vijana wote na watu wazima.
Shukrani sana, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Na hapa ndo tunafikia tamati kwa siku ya leo. Mtazamaji wa Star TV, pale awali nilikuwa na vijana ambao ni Shigongo Po pamoja na Lea wakiwa wametoka kwaya hiyo hiyo ya AIC Vijana, na kwa wakati huu nahitimisha na katibu ambaye ni Joshua Innocent John pamoja na mwenyekiti ndugu Mahalu ambayo ni wametoka katika kwaya ya AIC Vijana Makongoro maarufu kama Kekundu, wakieleza historia fupi ni kwa namna gani hadi wamepiga hatua kufikia siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi tamati. Hali kadhalika wageni wangu niseme asante sana.
Asante.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu awabariki na mkaribie tena Star TV siku nyingine.
Shukrani.
Asante sana.
Shukrani kwa wakati wote mtazamaji, ulikuwa nami Yusta Rogasiani. Twende studio tukazidi kuburudika. Muda sio mrefu tutakuwa na mada.